Naomba sana waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, maelekezo hayo nimeyatoa mimi mwenyewe na ninayo. Nataka wakuu wa wilaya wote mtekeleze, mjisimamie halmashauri katika maelekezo hayo. Sitaki kuyazungumza hapa. Nimeshiriki kwenye vikao vyote vya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali na kutoa maelekezo yafanyiwe kazi yote. Lakini wakati tunapojiandaa na hesabu za 2017 2018 ambayo muda wote ile tayari halmashauri zitaanza kukaguliwa, naomba sana maelekezo yale niliyotoa yawe ndio dira ya kutusababisha tupate hati safi nyingine. La tatu, hakikisheni mnaendelea kusimamia vyema sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Hapa limesemwa pwani ni korosho, pwani ni ufuta, pwani ni pamba, pwani ni mahindi. Hakikisheni mazao hayo yanaendelezwa. Tuna kampeni ya upandaji wa miche mipya ya mikorosho. DC Kisarawe aliyekuwapo, Happiness alifanya kazi kubwa na ma-DC wengine wamefanya kazi kubwa. DC Majidi amefanya kazi kubwa, DC Zainab. Sasa endeleza ambapo mwenzako amemaliza ili kuhakikisha kwamba asilimia kubwa ya watu wanaotegemea kilimo hasa korosho, pandeni miche mipya ya mikorosho, tuachane na hii ya zamani, lakini ile iliyopo ipaliliwe, ipuliziwe dawa, ivunwe kwa wakati na wauze kupitia mfumo wa stakabadhi mazao ghalani. Na DC ni lazima asimamie mfumo huo ili wananchi wapate fedha za kutosha. Na kwa ufuta, napongeza sana Kibiti na Rufiji kwa namna ambavyo tumesimamia mfumo wa stakabadhi mazao ghalani kwenye ufuta. Kwa mara ya kwanza ufuta umekuwa ni mkombozi kwa wana Kibiti na kwa Rufiji. Na mahindi Miono, DC Zainab, hapa mwezi wa 9 nafungua kiwanda kikubwa sana cha kusindika mahindi. Kipo hapa halmashauri ya mji. Ni fursa kwa wana Bagamoyo, Miono wanaolima mahindi, soko liko hapa. Wao wanataka wakianza production mwezi wa 9 wafuate mahindi Songea, wafuate Iringa, wafuate Rukwa. Nikawaambia mnakwenda wapi? Miono pale kuna mashamba na kuna mahindi. DC Zainab, fika pata taarifa ya mahindi, uzalishaji wa mahindi Bagamoyo, na uje kwa kampuni kiwanda cha CPL kipo hapa kwa tatu, amini kwa Omoro hapa. Ingia mkataba nao ili wananchi wapate soko la mahindi yao. Na amesema atachukua mahindi yote ya Miono. Ukifanya hivyo mama, utakuwa tayari umeanza kuwasaidia wananchi wako. Nne, sote tunafahamu mkoa wa Pwani ni ukanda wa uwekezaji wa viwanda. Sitalisema sana hili. Mwenyekiti wa CCM amesema vizuri kabisa. Mbunge Vuri amesema vizuri kabisa. Na wengine wote wamesema vizuri kabisa. Mkoa wetu wa Pwani ni industrial zone. Tulikaa vizuri sana, tumeelewana. Tunaimba lugha moja ya ujenzi wa viwanda. Sasa waheshimiwa wakuu wa wilaya mnaokuja, lazima someni mikakati tulionayo ya kuwa na viwanda kwenye maeneo yenu, ili kasi hii, kila mkuu wa wilaya sasa aendeleze kasi hii ya kuvutia uwekezaji. Sasa hivi tuna zaidi ya viwanda 429. Lazima twende mbele zaidi. Maeneo yametengwa kwenye maeneo mbalimbali, pelekeni huduma za jamii pale, kama ni maji, kama ni umeme, ili muwe na wawekezaji wengi zaidi. Na kwa DC Zainab, fuatilia kwa karibu kabisa uwekezaji wa kiwanda cha sukari cha Bagamoyo Sugar Company pamoja na kilimo cha miwa. Kimefika hatua nzuri. In fact, wanataka ikifika 2020 wawe kiwanda kikubwa cha sukari Bagamoyo. Kaa na mkurugenzi wako, kaa na dasi wako, kaa na wataalamu wa kubrief, utoe msukumo gani ili huyu mwekezaji ikifika 2020 kiwanda cha sukari kiwe Bagamoyo. Ni jukumu lako la kuunganisha pale ili wakulima wawe na kilimo mbadala cha miwa. Tano, mkiwa ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, Ni kazi yenu kuhakikisha wananchi wanakaa kwa amani na utulivu. Na kwenye hili, kwa sababu baada ya muda mfupi tutakuwa na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, sitalisema sana. Lakini kwa wilaya ya Bagamoyo, muwe makini na mwambao wa bahari ya Hindi ambao hutumika kwa mambo mengi sana ya hovyo tu. Bagamoyo DC Zainab ina bandari bubu 19. Ule mwambao ule wote ule wa mkoa wa Pwani kutoka Bagamoyo, Mkuranga, Kisiju mpaka Kibiti tuna takriban kilomita 300. Ndani ya kilomita zile kuna bandari bubu 39 na 19 ziko kwa Zainab. Maana yake nini? Bidhaa za magendo zinapita. Na bandari zile utazikuta Saadani, Makurunge, Mbegani, Mlingotini, Mapinga. Wanaingiza betri za magari, wanaingiza oili za magari, wanaingiza sukari, mafuta ya kupikia, madawa ya kulevya, uhalifu.